Hapa ni kwa baba yake, si hapa ni Ruiru? Riggy G amefika hajafika? Wewe Kasongo, hapana tuma wabunge kumtisha Riggy G. Riggy G ni kiongozi anapendwa na wananchi, na hao watu ya Ruiru ndio amemwambia Riggy G afike tuongee mambo ya bei ya mafuta, si ndio? Si ndio? Sasa kabla hatujaendelea, si mnajua chama yetu? Chama yetu inaitwaje? Inaitwaje? Ile ya kusikiza nini? Ile ya kusikiza nini? Si wacha tusikize ground, si ndio? Hapa Ruiru munasemaje? Ati munasemaje Ruiru? Ruiru munasemaje? Ati Ruiru munasemaje? Ati murauga atia? Ati atia? Hapa ni one time. Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Wewe adui ya hustlers. Wewe mtu ya kuongeza mafuta. Aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, wewe Kasongo, tumekuambia juzi tukiwa na viongozi ya kwamba tumekupatia siku 7, haitoshi. Tunataka wewe uondoe ile shilingi 40 uliongeza kwa bei ya mafuta, ndio mambo ikuwa sawa sawa. Harambee! Wewe Kasongo, tumekuambia uondoe VAT ya 16%, instead unaondoa 8. Hiyo tumekataa. Tunakwambia Kasongo, kama hutaki kukutana na Wakenya, uondoe 16% katika petroleum product katika Jamhuri ya Kenya. Number 2, tumekuambia uondoe ile shilingi 7 uliweka kama petroleum levy. Number 3, hii maneno ya G2G ambayo ni biashara yako, tunataka uweke kando. We open up mambo. Sisi tulikuambia siku 7. Baada ya siku 7 kama hujafanya mkutano ingine ya viongozi ya upinzani, alafu tutaambia you are Harambee. Kasongo asukumwe asisukumwe? Kasongo ametuhangaisha. Tukimhangaisha iko makosa. Tukimwambia mtoke msimamishe Kenya mtatoka. Tukiambia nyinyi tusimamishe Kenya itasimama. Mpaka huyu Kasongo awache kufanya biashara na Wakenya. Wewe Kasongo lazima uamue kama utakuwa rais wa Kenya ama utakuwa mfanyibiashara. Kama unataka kuwa mfanyibiashara, uachane na kazi ya urais, uende kazi ya biashara kama wafanyibiashara wengine. Harambee! Harambee! Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani ameharibu kila kitu? Nani amepora mali ya Kenya? Nani ameuza Safaricom? Nani ameuza Kenya Pipeline? Nani anatuibia pesa ya petroli? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Weka hii mabango chini. Weka hii mabango chini. Mimi nataka hapa, najua mko jamii zote, si ndio? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Si hapa tulikuwa na watu ya ODM. Hii ODM Raila alitengeneza chama ya maana.
Hiyo ODM ya Raila Odinga ndio ilikuwa inatetea Wakenya, lakini Kasongo amenunua kwa Gladys Wanga, Junet Mohamed na Oburu Odinga, ya kwamba leo kama Raila Odinga angekuwa hai, ODM ndio ingeongoza kutetea bei ya mafuta iende chini. Kweli ama uongo? Lakini sasa ODM imenunuliwa na Ruto, imewachana na Wakenya. Saa ile sisi tunatetea Wakenya, bei ya mafuta iteremuke. Viongozi ya ODM wanasema ati wanaomba wapewe heshima. Hii ODM, niliambia watu ya ODM, huyu Kasongo atamaliza nyinyi. Amenunua ODM kwa Junet, kwa Wanga, kwa Oburu. Sasa anapanga na Raymond Omollo, wale wabunge wote ya baba kutoka Luo Nyanza, Raymond Omollo na Kasongo ameweka watu ya kuwafukuza, abakishe Sycophant. Watu ya ODM, mimi napatia nyinyi advice kama Mkenya. Huyu Kasongo hamjui yeye. Uliza mimi, uliza watu ya mlima, sisi ndio tunamjua. Huyo mtu amepanga kumaliza chama yenu. Amesema wale wabunge wote ya baba, wale ambaye wako na msimamo ya kutetea Wakenya, wote wafukuzwe. Ametoa pesa, amepatia Raymond Omollo, ameweka goons ya kufukuza wajumbe wote ya ODM. Na nyinyi ODM muulize sisi watu ya mlima, huyu mtu tunamjua, atamaliza ODM kwa sababu hataki upinzani katika Jamhuri ya Kenya. Na mimi naomba watu wafuasi wa ODM, huyu Kasongo akimaliza ODM msikuwe na wasiwasi. Wote watu ya ODM mkuje kwa chama ya DCP, tukae pamoja, tuokoe Kenya pamoja. Harambee! Harambee! Hapa SHA inafanya kazi. Mimi nilisema SHA itasambaratika baada ya mwezi, ndani ya miezi 6. Na hiyo ndio ukweli. Tunapoongea leo, SHA iko na deni ya NHIF ya zamani ya bilioni 33. Tunapoongea leo, SHA iko na pending claims ya 55 billion. Tunapoongea leo, SHA iko na deni ya mahospitali ya kanisa, faith based hospitals, 10 billion. SHA iko na deni ya 98 billion. Na within 6 months, sasa imebaki mwezi 5 tangu niongee, hii SHA itaporomoka. Na mimi watu ya Kenya, mimi siongeagi tu namna hiyo. Juzi nimesema mafuta itaongezwa shilingi 40. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Juzi nilisema Kasongo atamaliza ODM. Amemaliza hajamaliza? Juzi nilisema ya kwamba Kasongo anafanya biashara na watu ya RSIF, imekuja kujulikana. Mimi namwambia wewe watu ya Kenya, Riggy G akikwambia bibi yako ako na mimba, uende ununue diaper ujitayarishe, kwa sababu hiyo ndio ukweli, si ndio? Mwambia nyinyi na mtakuja kuniambia. Pia ametangaza ya kwamba SHA itasambaratika within 5 months. Riggy G akikwambia Kasongo ni one term, ujue Kasongo ni one. Ukisikia Riggy G akisema Kasongo ni one term, itakuwa namna hiyo, si ndio? Ya mwisho, nimeona hii mtu anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Ni bure si bure? Amekuwa pale Kirinyaga, ati anasema sisi ati tuheshimu viongozi ambaye walichaguliwa. Wewe Soprano ulichaguliwa na nani? Nyinyi mlichagua Soprano? Mliona picha yake pahali? Mliona jina yake pahali? Si ni Deputy President Bonoko? Ni Bonoko si Bonoko? Wewe Soprano, viongozi ya kuchaguliwa wakiongelewa juu yao, wewe unyamaze. Wewe ni mfanyikazi wa Ruto, wewe ni employee, wewe ni mtu ya yesa. Hii Soprano akiambiwa chochote na Ruto anasema. Wakati vijana ya Gen Z walikuwa na uawa, alikuwa waziri ya Interior, akaitwa na Ruto, wewe Soprano, wewe Soprano, wewe Soprano, kuja hapa, Hii vijana ya Gen Z wananisumbua, teka hawa nyara, piga wengine risasi, hii watoto wa kwende. Mimi ndio rais wa Kenya. Hawa Gen Z wanafikiria ni akina nani? Soprano ni bure si bure? Ni bure si bure? Wewe Soprano, mkiwa na Kasongo, mikono yenu imejaa damu ya Gen Z. Na wewe na Kasongo, Soprano, mtaenda nyumbani kwa sababu muko na damu ya Gen Z. Mliua watoto wetu, na wewe unasimama kujiita kiongozi, kiongozi ambaye amejaa damu ya watoto ya Gen Z kwa mikono yake. Na mimi niseme, wewe Soprano, ati unashindana na mimi? Huyu Soprano anashindana na mimi? Sasa akitumwa na Kasongo kwa mkutano ati ashindane na mimi, akiamuka kuongea watu naanguka na micheko, anaanza ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure? Ni bure si bure? Aende asiende? Ya mwisho ndio niita viongozi hapa Mlimani. Nimetangaza Operation Fagia, ya kufagia wasaliti wote, ya kufagia takataka, ya kufagia kasia ya siasa, si ndio? Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wirubaro, King'ara, Wamuratha, Kimani Ichung'wah, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo afagiliwe, Kasongo afagiliwe? Mimi nafurahi sana watu ya Ruiru. Naomba nyinyi, huyu King'ara aende nyumbani. Mumekubali? Wangapi wanasema King'ara aende nyumbani? Mimi nataka nione kwa kauli moja watu ya Ruiru wale mumeamua King'ara aende nyumbani pamoja na Kasongo, nione kwa mkono. Basi harambee! Wangapi wameamua huyu wa Muratha wa Makeki aende nyumbani pamoja na Kasongo? Wangapi hapo wameamua Kasongo ni one term? Harambee! Mimi niko na kijana wangu wa Mbana, kijana wa nguvu, Gitungati ya Kiambu, yule amesimama na watu ya Kiambu bila kuogopa Kasongo, Senator wa Kiambu, Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa.
Ruiru oye! Oye! Aki kama unaniona nisalamie hivyo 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 hivyo. Unajua Gitungati amefika hapa na ni mara ya pili Riggy G amefika tu hapa, na sisi tumekuja kusema